Kocha wewe unaiseti tu timu yako vizuri and then kinachobaki ni decision making kwa wachezaji. Kwa hiyo kwa yeye mi siamini kama kutakuwa na excuse me, kama kutakuwa na kiulizo chochote kile kwenye meza ya Fadlu kuhusu kimbinu katika ile mechi. Kimbinu aliipatia vizuri sana. Sehemu ya kwanza ambayo aliipatia, nafikiri mara nyingi Yanga wakiwa wanaenda kukabia juu huwa wanakuwa 4-4-2, wawili juu, mstari mwingine watu wanne wanne, and then wakishavuka ule mstari wa katikati wanakuwa wanne juu, wawili wanabaki kati, afu wanne nyuma. Kwa wale wide players wanakuwa wana jump haraka sana kwenda kwa fullbacks wa timu pinzani, and then Azizi na center forward wanakuwa mbele ya ma center back wa timu pinzani. Lakini alichokifanya Fadlu ni position ya Kapombe. Kapombe safari hii mara nyingi afikiri katika mechi zote ambazo Simba wamecheza chini ya Fadlu, wakiwa wanafanya build up, Kapombe na Zimbwe wote wanaondoka. Lakini juzi ilikuwa Kapombe anabaki and then na Che Malone pamoja na Hamza, kwa wanabaki watatu. Kwa hata Yanga alikuwa akisogea wawili, Azizi na Dube wanakuwa wamezidiwa idadi, kwa hiyo inakuwa 3v2. Kwa hiyo ikawa inabidi sasa inawalazimu Yanga badala ya kukabia juu inabidi warudi kidogo mpaka katikati. Na nafikiri ndicho alichokifanya Fadlu kutengeneza box midfield. Kwa hiyo walikuwa ni watatu wawili wawili watatu. Zimbwe ndo alikuwa anasogea juu and then Mutale alikuwa anaingia ndani. Kwa hiyo kwenye lile eneo la namba 10 kulikuwa na Mutale na Aua. And then kwenye base ya midfield Kagoma pamoja na Debora Fernandes. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wachezaji wanne ambao wako ndani wametengeneza ni box hivi. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwa Aucho pamoja na Mudathiri kwenda kusupport pressing nyuma ya Azizi pamoja na Dube. Kwa sababu kama wakienda manake kwenye line ile ya mita 20 za mwisho wanawaacha namba 10 wawili wa Simba, kwa hiyo it's dangerous. Kwa hiyo ni lazima wabaki nyuma. Na nafikiri kitu ambacho mara nyingi huwa kinawasaidia Yanga, msingi wao mkubwa ni kwamba pale ambapo wanakuwa hawapo vizuri, wana ile ambayo mara nyingi napenda kuiongea, wana uwezo wa kuvumilia shida. Yaani kwamba wanajua na hasa zile dakika 15 20 za kwanza Simba alikuwa on top, na timu nyingine yoyote pale inapoteana, wanaruhusu goli la kwanza la pili, lakini Yanga wana aka ka element cha kuvumilia shida. Wanajua okay, huu muda hatuko vizuri, je, tunaweza tukazuia vizuri tusiconcede goli mpaka pale tunaporudi tena mchezoni? And then wakapata, kwa sababu ni ngumu sana kudominate kwa muda wote. Yaani kuna muda tu ambapo mwenzako naye atarudi mchezoni. Kwa hata Yanga nao kuna muda sawa wakarudi mchezoni kumalizia kile kipindi chote cha kwanza, kwamba nao sasa wako stable vipi. Lakini Simba tactically kipindi cha kwanza walikuwa better sana, jinsi gani walivyokuwa na move mpira, distance kutoka mstari wao wa kwanza mpaka wale viungo na wa mwisho haikuwa kubwa sana. Mpira ulikuwa na move around haraka sana, movement zilikuwa ni nzuri sana. Nafikiri walikuwa wamegawana nani dribbler, nani passer, nani anayefanya sana runs nyuma ya safu ya ulinzi ya Yanga. Nafikiri Ateba alikuwa anafanya sana movement, Kibu alikuwa ni dribbler sana, kwamba inabidi aukeri mpira kutoka nyuma kusogea juu. Nafikiri ni sehemu tu ya utekelezaji wa final action, pasi ya mwisho, decision making. Nafikiri Ateba angeweza kufanya decision making nzuri, kusquare mpira kwa Kibu, hakufanya hivyo. Kwa nafikiri unapokuwa on top dhidi ya Yanga, make sure una take your chances.
Na hapo Ambangile, kipindi cha pili kutoka kwa Kagoma kulibadili taswira ya mchezo kwa upande wa Simba, kulimfanya Gamondi mchezo wake uwe rahisi, au Gamondi alifanya nini kushika mchezo kipindi cha pili?
Nafikiri hata Kagoma angebaki, Yanga bado angekuwa on top. Na nafikiri Yanga wameshakuwa on top dhidi ya viungo wengi bila kumkosea heshima Kagoma, viungo wengi tu hodari. Kwa hiyo hata Kagoma angebaki uwanjani. Nafikiri Yanga wana namna ya kwamba hiyo niliyokuambia, wanavumilia shida, wanavumilia shida, and then wakishaukamata mchezo, haijalishi uwanjani mpinzani kuna nani na nani, they will go for a kill. Yani wakishaanza kunusa tu kuna damu sehemu fulani, they go for it. Nafikiri kama zile dakika 20 za mwisho, 25, Gamondi ilikuwa ni kama vile Boka, sio kwamba afanye sana zile runs, no, kwanza anzia nyuma, Fanya uwanja uwe mkubwa ili Simba wazuie eneo kubwa sana la uwanja. Nafikiri pale ndo alipoanza kupatia kwamba ninawachoshaje Simba, kwa sababu awali Simba walikuwa very compact on and off the ball, kwa walikuwa wanazuia eneo dogo la uwanja, na hiyo ni kwa sababu inaonekana Fadlu alifanyia kazi ile Boka kuwa kusogea juu. Kwa okay, akiwa anasogea juu sisi bado tutakuwa naro, ye muache tu asogee, hakuna space nyingine kwa Azizi au nani kuifanyia kazi. Lakini Gamondi akaenda kuistretch hiyo, badala ya Boka kuanza kufanya runs kusogea juu, akaanza kubaki kwanza nyuma. Kwa hiyo Yao na Boka wanatanua, and then katikati anabaki vile vile Dickson na Baka. Kwa hiyo ikawa inamlazimisha wachezaji wa Simba sasa kuanza kukaba eneo kubwa la uwanja, and then pale ndo Azizi anaanza kupata space, Max anaanza kupata space, Pacome, kwa space zikaanza kufunguka ghafla. Na ukishaanza kucheza na Yanga, ukianza kuzifungua space, wana wachezaji ambao wenye quality hali ya juu sana. Nafikiri ile substitution ya wale wachezaji wawili, nani, Mzize pamoja na Musonda, that's it.
Mzize na Musonda.
Yani ile ndio ilikuwa, kwa sababu kwa muda mrefu Yanga walikuwa hawana runners. Yani Pacome anataka mpira mguuni, Azizi mguuni, Max mguuni, Dube naye sio kwamba na spidi kivile. Kwa hiyo Hamza pamoja na Malone pamoja na Debora pamoja na Kagoma muda mrefu walikuwa wanazuia kila kitu kinachotokea mbele yao. Baada ya kuingia Mzize na Musonda, wale wote hawataki mara nyingi mpira mguuni, wana run kwenye space. Kwa hiyo unashangaa sasa ikaanza sasa mabeki. Ndio maana kipindi kile dakika 20 za mwisho ulikuwa unaanza kuona sliding tackle nyingi sana za wachezaji wa Simba. Malone sijui alioingia nani, Chamou, Zimbwe, Kapongo, wakaanza kufanya sana sliding tackle, ni kwa sababu zile runs zikaanza kutokea, na pale ndo naanza kuona utofauti sasa ni nani ambaye alikuwa na stamina zaidi kumaliza dakika zote 90 kwa intensity ya juu.
Mzimbwe.
Yanga walikuwa wanaonekana physically wako superior kumaliza zile dakika 20 za mwisho. Na muda kama ule sasa, je, Simba nao wanaweza wakavumilia shida wakati wako matatizoni kama wenzao? Yanga waliweza kuvumilia shida vizuri sana first half. Na Simba kile kipindi cha pili nafikiri kukaanza kushake, yani distance sasa kama wanaachana, wanaozuia wanazuia, wanaoshambulia wanashambulia, hawakuwa tena compact, na pale ndo Yanga wakaanza kupop up mipira vizuri. Sasa wanaanza kuuliza maswali, na baada ya hapo sasa ndo mistakes zinatokea. Mistakes zikitokea, nani anaweza akatoa adhabu? Na Yanga ndo akatoa ile adhabu.
Lakini pengine kwa Mwalimu Fadlu basi ni kwa kiasi gani mipango yake ilitibuka mara baada ya Kagoma kutoka, pengine na Hamza alipoumia, kwa sababu tuliona mabadiliko makubwa sana baada ya watu hao wawili.
Mi bado nataka kuona zaidi kwa Charamu alokuja kuchukua nafasi ya Hamza. Anaonekana bado ana uzito fulani na akiwa na mpira mguuni kama hayupo comfortable kama alivyokuwa Hamza. Na kuna kosa ambalo lilifanya bado kidogo Musonda aende akaadhibu. Kwa Charamu toka ingie ndani ya Simba siwezi
Yanga wameshakuwa on top dhidi ya viungo wengi bila kumkosea heshima Kagoma, viungo wengi tu hodari. Kwa hiyo hata Kagoma angebaki uwanjani. Nafikiri Yanga wana namna ya kwamba hiyo niliyokuambia, wanavumilia shida, wanavumilia shida, and then wakishaukamata mchezo, haijalishi uwanjani mpinzani kuna nani na nani, they will go for a kill. Yani wakishaanza kunusa tu kuna damu sehemu fulani, they go for it. Nafikiri kama zile dakika 20 za mwisho, 25, Gamondi ilikuwa ni kama vile Boka, sio kwamba afanye sana zile runs, no, kwanza anzia nyuma, fanya uwanja uwe mkubwa ili Simba wazuie eneo kubwa sana la uwanja. Nafikiri pale ndo alipoanza kupatia kwamba ninawachoshaje Simba, kwa sababu awali Simba walikuwa very compact on and off the ball, kwa walikuwa wanazuia eneo dogo la uwanja, na hiyo ni kwa sababu inaonekana Fadlu alifanyia kazi ile Boka kuwa kusogea juu. Kwa okay, akiwa anasogea juu sisi bado tutakuwa naro, ye muache tu asogee, hakuna space nyingine kwa Azizi au nani kuifanyia kazi. Lakini Gamondi akaenda kuistretch hiyo, badala ya Boka kuanza kufanya runs kusogea juu, akaanza kubaki kwanza nyuma. Kwa hiyo Yao na Boka wanatanua, and then katikati anabaki vile vile Dickson na Baka. Kwa hiyo ikawa inamlazimisha Wachezaji wa Simba sasa kuanza kukaba eneo kubwa la uwanja, and then pale ndo Azizi anaanza kupata space, Max anaanza kupata space, Pacome, kwa space zikaanza kufunguka ghafla. Na ukishaanza kucheza na Yanga, ukianza kuzifungua space, wana wachezaji ambao wenye quality hali ya juu sana. Nafikiri ile substitution ya wale wachezaji wawili, nani, Mzize pamoja na Msonda, that's it.
Mzize na Musonda.
Yani ile ndio ilikuwa, kwa sababu kwa muda mrefu Yanga walikuwa hawana runners. Yani Pacome anataka mpira mguuni, Azizi mguuni, Max mguuni, Dube naye sio kwamba na speed kivile. Kwa hiyo Hamza pamoja na Malone pamoja na Debora pamoja na Kagoma muda mrefu walikuwa wanazuia kila kitu kinachotokea mbele yao. Baada ya kuingia Mzize na Musonda, wale wote hawataki mara nyingi mpira mguuni, wana run kwenye space. Kwa hiyo unashangaa sasa ikaanza sasa mabeki. Ndio maana kipindi kile dakika 20 za mwisho ulikuwa unaanza kuona sliding tackle nyingi sana za wachezaji wa Simba. Malone sijui alioingia nani, Chamou, Zimbwe, Kapombe, wakaanza kufanya sana sliding tackle, ni kwa sababu zile runs zikaanza kutokea, na pale ndo naanza kuona utofauti sasa ni nani ambaye alikuwa na stamina zaidi kumaliza dakika zote 90 kwa intensity ya juu.
Mzimbwe.
Yanga walikuwa wanaonekana physically wako superior kumaliza zile dakika 20 za mwisho. Na muda kama ule sasa, je, Simba nao wanaweza wakavumilia shida wakati wako matatizoni kama wenzao? Yanga waliweza kuvumilia shida vizuri sana first half. Na Simba kile kipindi cha pili nafikiri kukaanza kushake, yani distance sasa kama wanaachana, wanaozuia wanazuia, wanaoshambulia wanashambulia, hawakuwa tena compact, na pale ndo Yanga wakaanza kupop up mipira vizuri. Sasa wanaanza kuuliza maswali, na baada ya hapo sasa ndo mistakes zinatokea. Mistakes zikitokea, nani anaweza akatoa adhabu? Na Yanga ndo akatoa ile adhabu.
Lakini pengine kwa Mwalimu Fadlu basi ni kwa kiasi gani mipango yake ilitibuka mara baada ya Kagoma kutoka pengine na Hamza alipoumia, kwa sababu tuliona mabadiliko makubwa sana baada ya watu hao wawili.
Mi bado nataka kuona zaidi kwa Charamu alokuja kuchukua nafasi ya Hamza. Anaonekana bado ana uzito fulani na akiwa na mpira mguuni kama hayupo comfortable kama alivyokuwa Hamza. Na kuna kosa ambalo lilifanya bado kidogo Musonda aende akaadhibu. Kwa Charamu toka ingie ndani ya Simba, siwezi kubeba bango sana la kumlaumu kwa ajili ya mchezaji mpya, anahitaji kuona zaidi. Lakini inaonekana kuna vitu Hamza anaweza kufanya uwanjani zaidi ya Charamu. Akiwa na mpira mguuni Hamza ni better zaidi ya Charamu. Then Hamza anaonekana hana papara, yupo comfortable zaidi, hata haina uzuiaji wake. Kwa hiyo kuna nyakati Charamu alikaribia, yes,
Chamuo.